Wapenzi wa bunge wa Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Kama kawaida ni yule sauti wenu Sera, mzee wa mattt kama yote. Basi leo kama kawaida tunawaletea habari za kule Wasafini ambazo zimetufikia kwenye dawati letu. Inasemekana bwana mwanadada Hamisa Mobetto ambaye huwa haishiwi wasimu na mama mkwe wake Mama Dangote, hivi karibuni walitaka kuvujisha mambo makubwa sana mtandaoni, na hii ni baada ya Hamisa Mobetto kutuma message kwa Diamond Platnumz kwamba anahitaji pesa ya sikukuu na pia muda umefika, Diamond anatakiwa achangie kodi kwa sababu Hamisa Mobetto huwa analipa kodi mwezi wa 12. So Diamond Platnumz alitakiwa achangie kodi kama anavyofanya maagizo. Sasa baada ya kupata hiyo message, nadhani Diamond Platnumz alimpa Esma ama mama yake kama sikosei. Kwa hiyo baada ya kumpa hiyo mama yake moja kwa moja akamtumia Zarithebosslady, na baada ya kuwa amemtumia Zarithebosslady, Zari ndo kuja kwenye mtandao akawa anataka Mama Dangote airushe hiyo message kwamba Hamisa anaishi maisha feke, anaonyesha kwamba amefungua duka na nini, lakini in reality behind the scene anafanya hivyo tu kufurahisha fans wake, ila ana struggle financially. Kwa hiyo baada ya kuwa amesema hivyo, Mama Dangote akatishia akasema kwamba yeye ni final say na ataweza kuongea, atatoa tamko very soon. Na alivyosema atatoa tamko very soon, Zarithebosslady akawa amejibu kwamba nitaficha wapi sura yangu. Yani hapo alipokuwa anasema ataficha wapi sura yake, alikuwa anamaanisha kwamba Hamisa ataficha wapi sura baada ya kuwa exposed kwamba she is just faking for fame. I mean, she's just faking kwa ajili ya timu yake, huku in reality she is struggling. Watu wengi wengi wakawa wamekuja na hoja tofauti tofauti, of course, baada ya kuwa huo umbea umetufikia DM, na unajua Original East Media naye huwa ana group lake, basi tukawa tuna discuss. Watu wengi wakasema kwamba kama Mama Dangote angeachia hizo message, basi yeye ndo angedharauliwa zaidi, kwa sababu watu wengi wanampa Hamisa ile sympathy, na wengine naye wakasema Hamisa aache kuiplease timu yake, bali aweze kufocus zaidi, kwa sababu yeye ni mama wa watoto wawili, anatakiwa focus na sio kufurahisha timu yake. Aishi tu nyumba ya kawaida huku akijenga mjengo wake, kwa sababu haya masuala ya kodi haya sasa hivi imekuwa ni tatizo. Watu wengi wamekuwa wakifukuzwa kama yaliyomtokea Queen Darleen. Kwa upande mwingine pia tumesikia kutoka huko kwa usafiri ni kwamba mwanadada Tanasha Kenya anamleta mtoto wake kwa shangazi yake aweze kuenjoy mwaka mpya. Yaani unaambiwa kwamba Tanasha anamtuma huyu mtoto mdogo Nasib Junior kuja kuenjoy sikukuu ya mwaka mpya na ndugu zake. Watu wamejiuliza maswali mengi sana na wakasema kwamba kweli Tanasha, can she do that? Is she that desperate? Is she kissing Mama Dangote's ass? Lakini sisi kama Original East Media tunawaletea tu story kulingana na zinavyofika kwenye dawati letu. Hatuwezi kucomment beyond that. Ni kama tu story ni kwamba Hamisa aliomba pesa kwa Diamond Platnumz zikamfikia Mama Dangote na Mama Dangote akawa anataka kuexpose, na ndio chanzo cha kusema kwamba atatoa tamko, while Zarithebosslady akifurahia kwamba Hamisa anaenda kuaibishwa. Swali lingine likaja, kwa nini Zarithebosslady a move on? Kwa nini anapenda kuona Hamisa akidhalilishwa? Mimi na wewe hatujui, inawezekana ana matumaini ya kurudiana na Diamond Platnumz. Na pia swali lingine likaja kwamba kwa nini Tanasha anamwachia mtoto mdogo arudi Dar es Salaam peke yake, lakini tukasema kwamba tusiwe wepesi kujaji mpaka tumuone huyo mtoto kweli kafika Dar es Salaam kwa ndugu zake. Lakini kama mtoto hajafika kwa ndugu zake, inawezekana ni story tu zimetufikia. Sisi kama Original East Media tutakuwa tunakuletea rumors za chini ya kapeti, mambo yanayoendelea chini kwa chini, lakini uendelee kubaki hapa hapa. Na pia tunaweza tukasema kwamba Hamisa Mobetto, usiogope kuomba hitaji la mwanao, and hata kama wataku expose mwisho wa siku lazima baba atake care mtoto wake. Baba hawezi kujitapa na pesa nyingi huku atoi pesa za matumizi. So Hamisa Mobetto, endelea kusimamia haki za mwanao. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, please be responsible, usiwe mtu mbaya kiasi hicho. Kama umezaa, hakikisha kila mwezi pesa zinaingia, sio kuja kwenye interview na kusema fulani is better than this one, kisa tu amekuomba pesa za matumizi. Mpaka wakati mwingine, sisi ndio Original East Media. Please hit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kuombea kama wote. Bye bye.